Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa Machinga SACCOS mkoa wa Dar es Salaam Februari 19 mwaka huu. Uzinduzi wa Machinga SACCOS unakuja ikiwa ni maelekezo ya Rais Samia alipokutana na viongozi wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam Januari 25 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa SACCOS hiyo Steven Lusinde amesema itakuwa ni suluhisho kwao watakapopata majanga mbalimbali.
Tumemwalika Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuzindua SACCOS hii ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini yote haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutoa baraka na kuridhia mawazo yetu kadhaa ambayo tulimshirikisha mama, tulimueleza mama juu ya sisi wa machinga kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi huu wa pili, siku ya Jumamosi, tutakuwa na jambo kubwa sana pale, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio atakaye kuja kuzindua SACCOS hii ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kama mmenikariri vizuri, awali nilizungumza kwamba SACCOS hii, wazo la SACCOS hii liende nchi nzima, manake wamachinga sisi tuko nchi nzima, ukizingatia mimi ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Kwa hiyo tunatamani jambo hili la SACCOS ya wamachinga liende mikoa yote ya Tanzania bara, kama sio Tanzania nzima, kuhakikisha sasa wamachinga wanatoka pale walipo wanasogea mahali pengine, kuhakikisha kwamba taifa letu sasa linapata kodi na mapato yaliyo sahihi. Tunaamini kabisa mama na mawazo mazuri na taifa letu, na sisi kama wamachinga tumejitokeza hadharani kumuunga mkono, kuhakikisha na sisi tunahamasisha wenzetu kuona kwamba sasa tunaelekea kwenye uchumi wa kati ambao rais wetu anatamani kuona. Kwa hiyo tarehe 19 jambo hili tukaona ni muhimu kwa sababu ni la mkoa wa Dar es Salaam, lakini tukafikiri ni muhimu tukawaalika wenzetu wa mikoa mingine waje kujifunza, na ndio maana unaona pembeni yangu hapa naye katibu mkuu wa shirikisho la Machinga Tanzania yupo hapa, mwanakijiji, lakini yeye ni katibu wa Machinga pale mkoa wa Iringa. Kwa hiyo ametoka Iringa amekuja hapa tufanye maandalizi ya pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa kubwa na linakuwa jema kabisa kwa ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo sambamba na hayo sasa, wageni watakuwa ni viongozi wa mikoa yote 25 ya Tanzania bara, maana yake tutawaalika mwenyekiti na katibu, lakini pia kwa heshima kubwa lazima tuwaalike viongozi wetu wakuu wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, akiwemo Matondo ambaye ndio mwenyekiti wetu, akiwemo na katibu wetu na mweka hazina. Tunawaalika kwa dhati kwamba tuna jambo letu tarehe 19, waje tujumuike nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa hamasa, lakini kuwaelimisha wamachinga wenzetu kuhakikisha sasa wanajiunga na SACCOS. Manake tunaamini sisi ndio mkombozi wa wamachinga, ndio mkombozi wa jasiriamali wadogo. Na tumefika mbali tukasema wamachinga ni akina nani? Wamachinga ni watu mjumuisho wa wafanya biashara ambazo sio rasmi. Kwa hiyo tunatamani tujoin bodaboda, mama ntilie, wale wachomeaji na kadhalika. Sisi tunaamini wote sisi ni wamachinga kwa sababu tunafanya shughuli zetu zisizo rasmi. Kwa hiyo tunaamini tukienda pamoja na jambo hili, na serikali iko serious, na sisi tumepata baraka zote za serikali, na ndio maana sasa yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu anataka kuja kuyakazia pale tarehe 19, lakini tukiamini kwamba Waziri Mkuu ndio kiongozi pale bungeni, kwa sababu tuliomba mambo kadhaa pia ya kisheria, yale ya urasimishaji, na juzi tumeona mama ametuhamisha TAMISEMI, ametupeleka kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa anataka kuja kuondoka na ile ajenda ipeleke bungeni, basi na sisi turasimishe rasmi kwenye wizara ile, basi na sisi tutambulike kama Watanzania na wajasiriamali wadogo ambao wako rasmi. Lakini mimi pia jambo hili na mambo mengine nilienda kujifunza Nairobi. Nilienda mwezi wa 11 mwishoni Nairobi, tukajifunza mambo mengi kwa wenzetu. Kwa hiyo na sisi sasa tumeanza, tunatamani kila siku sisi wa Tanzania sio kwenda kujifunza, tunatamani siku nyingine watu watoke sehemu nyingine waje wajifunze. Na ndio maana tumepambana, tumeanzisha SACCOS hii na mambo mengine mengi tunawaza hata hii SACCOS baadaye kugeuka kuwa benki. Tunaamini itakuwa mkombozi wa wajasiriamali wadogo Tanzania. Asanteni sana kwa sababu niko na naibu katibu mkuu wa shirikisho hapa, na yeye nitamkaribisha akazungumza mawili matatu kuhakikisha kwamba jambo letu linaenda vizuri bila matatizo yoyote. Asanteni sana.